Oye! Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea taarifa ya ujenzi wa barabara ambao ujenzi wake ulianza tangu mwaka 2022, mkataba wake ulianzia huko. Sasa barabara ipo katika hatua ya ukamilishaji, imeshakamilika, bado tu kuweka zile alama za barabara. Tumepitia kwenye barabara yenyewe, tumeona hatua kwa hatua namna ambavyo mradi huu umetekelezwa, lakini pia tumepata wasaa wa kupita kwenye nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna majukumu haya yalivyotekelezwa, kufuata taratibu na kanuni zile ambazo zinahitajika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Serikali imeleta fedha bilioni 1 na milioni 198 ambazo zimekwenda kutekeleza mradi huu, na yalikuja na maelekezo kama ambavyo wakati wote serikali imeendelea kuelekeza zabuni hizi zitangazwe kupitia mfumo wa kidijitali wa manunuzi ya umma, na wenzetu wa TARURA wametekeleza jukumu hilo kwa kupitisha zabuni hii kwenye mfumo wa kidijitali. Maelezo ya serikali na maelekezo yake, zabuni zote zipitie katika mfumo wa kidijitali wa manunuzi ya umma ili kuweka udhibiti mzuri katika manunuzi hayo, lakini pia kuongeza uwazi na uwajibikaji, kuondoa manunguniko. Na kuna wengine walikuwa wakinung'unika kwa hisia tu kwamba kuna wengine wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni, lakini serikali inaamini kupitia mfumo kutakuwa hakuna manunguniko tena, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaona yeye mwenyewe kupitia mfumo anapoomba vigezo vipi amepata, vigezo vipi hajapata, na wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo wataainishwa, na wale ambao hawana vigezo pia wataainishwa, ikiwa ni pamoja na sababu ambazo zinaonyesha ni kigezo gani hajakifikia vizuri. Sasa maelekezo ya serikali kwamba katika miradi yote ya umma ama inatumia fedha kutoka serikali kuu, wahisani ama wadau wa maendeleo, fedha mapato ya ndani, zabuni zake kwenye kuwapata kama ni wakandarasi, mafundi, kama ni kupata huduma ama vifaa, manunuzi yake ni kwenye mfumo. Kwa taasisi nunuzi zote ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji zinaendelea kusisitiziwa matumizi sahihi ya mfumo wa NeST, maana sasa hivi tuna mfumo wa NeST, pale awali tulikuwa na mfumo wa TANePS. Na huo ndio mwelekeo wa serikali ambao unakwenda na mapinduzi haya ya sayansi na teknolojia. Sasa hadi kwenye mifumo ya uendeshaji wa shughuli za serikali lazima pia twende huko. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hata kama ni halmashauri, mapato ya ndani ni kwenye mfumo. Taasisi yoyote ile, hata kama ni mapato ya ndani ya hiyo taasisi, manunuzi yake na michakato yake yote lazima iende kupitia mfumo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia tumeona, na Mwenge wa Uhuru umeridhika ya kwamba kazi imefanyika vizuri, na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa barabara.
Jiwe la msingi barabara ya Stanley limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Oye!